Jino la aliyekuwa kiongozi wa uhuru na waziri mkuu wa kwanza wa nchi ya Kongo marehemu Patrice Lumumba larudishwa nchini Kongo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba mamlaka ya huko nchini Ubelgiji imekabidhi jino la kiongozi wa uhuru wa nchi ya Kongo marehemu Patrice Lumumba kwa familia yake katika hafla iliyofanyika huko Brussels nchini Ubelgiji. Jino hilo ni sehemu pekee ya mabaki ya mwili wa marehemu Patrice Lumumba ambayo inadhaniwa kwamba bado ipo baada ya kunyongwa na kisha mwili wake kuyeyushwa kwa tindikali mnamo mwaka 1961. Nchi ya Ubelgiji ilikuwa ni mamlaka ya zamani ya kikoloni wa nchi ya Kongo, na uchunguzi rasmi ulisema kwamba baadhi ya wanachama wa serikali yake wakati huo waliwajibika kimaadili kwa hali iliyosababisha kifo cha marehemu Patrice Lumumba. Aidha, polisi wa mamlaka ya Ubelgiji aliyejulikana kwa jina la Gerard Soete, ambaye alisimamia kuharibiwa kwa mwili huo wa Patrice Lumumba, alichukua jino hilo kama aina ya nyara ya uwindaji. Taarifa zinaendelea kusema kwamba Bwana Francois Lumumba, ambaye ni mtoto mkubwa wa waziri mkuu huyo wa zamani wa nchi ya Kongo marehemu Patrice Lumumba, anasema familia inataka zaidi, ambapo kwa msaada wa mawakili wake anaiomba serikali ya nchi ya Ubelgiji kutoa maelezo ya kina kuhusiana na kifo cha baba yao na kurejesha nyaraka zote zinazohusiana na kifo chake. Taarifa hii inaendelea kusema kwamba mtoto huyo wa marehemu Patrice Lumumba, Bwana Francois Lumumba, anasema maombolezo yetu hayataisha kwa kurejeshwa kwa mabaki ya baba yetu. Tunataka kujua ukweli wote kuhusu kifo chake na wahalifu ambao bado wako hai waadhibiwe vikali. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.